Moyo wangu, sifa zako Ee Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Hebu tumia nafasi hii kuambia moyo wako mpe sifa na utukufu huyu Mungu aliye hai, maana ametenda mengi makubwa kwenye maisha yetu, maana ametenda mengi makubwa kwenye maisha yetu. Anastahili sifa za mioyo yetu, anastahili sifa za mioyo yetu, anastahili sifa za mioyo yetu. Daudi akasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hivyo mioyo yetu haina budi kumshukuru huyu Mungu aliyetupa uzima, huyu Mungu aliyetutendea mambo makubwa, huyu Mungu anayetupigania, huyu Mungu anayetushughulikia kila itwapo leo. Yeye hasinzii, yeye halali, anashughulika na mambo yetu, mioyo yetu hakika haina budi kumsifu huyu Mungu, hakika haina budi kumshukuru huyu Mungu, hakika haina budi kumwabudu huyu Mungu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Yes.
moyo wangu,
Haleluya, haleluya. Makofi mazuri na vigelegele mbele za Bwana. Hakika mioyo yetu inastahili kumpa Mungu sifa kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayetushindia. Ongeza makofi mengine mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Mwana Kondoo. Ah, Jesus. Asanteni, asanteni sana waimbaji. Mnaweza mkakaa taratibu mbele za Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Saa imefika, e Bwana mabwana, mtukuze mwanao, mtukuze Bwana wetu Yesu Kristo kupitia neno hili takatifu. Sante kwa sababu ya kila mmoja wetu aliyofika mahali hapa, e Bwana. Tunaomba Mungu uifungue mioyo yetu. Kama hutafungua moyo wa kila mmoja wetu, Baba, hili neno halitaweza kuleta matokeo kwenye maisha yetu. Lakini tunaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, fungua kila moyo uliofungwa, ili kweli yako e Bwana ikapenye na ikalete matokeo uliyoyakusudia kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi ni saa njema kabisa ya kusikia neno la Bwana. Usikubali shetani akuondolee utulivu, maana unaweza ukawa umekuja tu kanisani alafu ukatoka mtupu. Hii ni saa muhimu kwako ili neno la Mungu liweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Ujumbe wetu mchana huu wa leo unasemaje? Na kichwa kinachosema nini? Eh? Amuangaliage hata kwenye group we. Haya. Maneno ambayo Mungu ametupa yanatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu wa 9 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema namna hii. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Teofilo, Katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. I like it. Mambo yote aliyoanza Yesu kufanya au kutenda na kufundisha. Hakufundisha tu bila kutenda. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40. Noti hiyo, muda wa siku 40, na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 9, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, bila shaka hawa ni malaika. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Glory be to God. Kichwa cha somo ambalo Mungu ametupa kinasema kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui wangapi wanafahamu ile imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni. Glory be to God. Moja kati ya msingi wa imani yetu ni kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wanazingatia tu kufufuka, wanazingatia tu kuzaliwa, wanasahau kwamba moja kati ya msingi wa imani yetu tunaamini kwamba Kristo alipaa. Glory be to God. Huu ni ukweli unaoimarisha imani zetu. Leo hii watu wengi imani zetu haziimariki kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua mambo ya hovyo hovyo tu, mambo ya hovyo hovyo, tunaacha mambo ya msingi, mambo ya msingi. Ukiwauliza leo Wakristo wa leo wanajua sana matendo matendo na vitu vitu na mambo mambo hayo, lakini hawajui doctrine, hawajui mafundisho ya msingi kwamba tunapompenda na kumwamini Yesu tunaamini nini kwa habari ya Yesu Kristo? Tunaamini nini? Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Kihistoria, kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulifanyika siku ya 40 baada ya kufufuka kwake. Unaona ile mistari ya kwanza pale anasema akawatokea, akajithibitisha kwao ndani ya siku 40 kwamba nimefufuka. Akatokea huku, akawatokea wanafunzi huko, akawatokea ndani ya siku 40 akijidhihirisha kwa wanafunzi na kuwathibitishia. Siku ya 40 baada ya kufufuka akapaa, wakamuona akienda. Ukihesabu kutoka Pasaka ilikuwa lini? Tarehe 5 mwezi wa 4, si ndio? Ukihesabu siku 40 utakuta siku ya tarehe 14 nafikiri Alhamisi ndio inatimia siku 40. Kwa hiyo Jumapili inayoangukia ndio inakuwa Jumapili ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kimsingi siku yenyewe iliadhimishwa Alhamisi tarehe 14. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo ndio ikawa siku ya Pentekoste, wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukihesabu kutoka Tarehe 5 mwezi wa 4, siku tuliadhimisha Pasaka, mpaka Jumapili ijayo tarehe 24 itakuwa siku 50, ndio tutakuwa tunaadhimisha Jumapili ya Pentekoste tarehe 24 Jumapili ijayo. Manake siku 50 baada ya Yesu kufufuka. Tuko pamoja? Chukua shule hiyo vizuri. Chukua shule, jenga imani yako kwa mambo. Kwa hiyo Jumapili ijayo itakuwa siku ya Pentekoste, tunapokumbuka kuanzishwa kwa kanisa. Sasa nitasema hiyo Jumapili. Leo tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, ndio maana Jumapili hii inakuwa Jumapili ya kupaa kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, kama nilivyosema, watu wengi wanathamini kufa na kufufuka kwa Yesu, lakini sio kupaa kwake. Kupaa kwa Yesu, ndugu zangu, ni moja kati ya msingi wa imani yetu. Tunaamini kuwa alipaa. Na kwa sababu hiyo kwamba alirudi kule kwenye utukufu wake. Maanake tunasema aliacha utukufu, alikuja. Sasa kupaa kunadhihirisha kwamba alirudi kwenye mamlaka yake, alirudi kwenye utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Yesu angekufa na kufufuka bila kupaa, kazi ya ukombozi, kazi ya wokovu isingekuwa imekamilika, isingekuwa imekamilika. Ndio maana unaposhangilia kufufuka kwake, unaposhangilia kufa kwake, shangilia pia na kupaa kwake. Tutaona huko mbele kidogo. Kwa hiyo sasa tukio hili la kupaa kwa Yesu linatufundisha nini? Kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Moja, tukio la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo linatufundisha ahadi ya kurudi kwake. Chukua hiyo vizuri sana. Ahadi ya kurudi kwake. Jambo la kwanza tunalojifunza, ahadi ya kurudi kwake. Kama alikuja Yesu kuokoa, akafa kwa ajili ya watu wake, alafu akaondoka, haiwezekani awaache tu wale aliowaokoa namna hii, haiwezekani. Lazima atarudi kuwachukua wale aliowafia, lazima. Ishike vizuri hiyo. Hapo ndipo penye msingi wa imani yetu. Hatuji kanisani kuimbaimba tu na kufurahi, hapana. Hapo ndipo lilipo tumaini letu, kwamba Mwokozi wetu aliyekufa kwa ajili yetu akapaa, akaenda kwa baba yake akamwambia, Baba, kazi ulionituma nimemaliza. Nimemaliza. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Baba anatuombea. Tutaona huko mbele. Kwa hiyo tunalo tumaini kwamba kama alipaa atakuja kutuchukua. Na ndio maana mstari ule wa 10 na ule wa 11, malaika wanawaangalia wale watu wa Galilaya, alafu wanasema hivi: enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Kwa nini mnashangaa shangaa? Alafu wanasema huyu Yesu, hebu sema huyu Yesu. Sio Yesu wa mchongo. Anaambia huyu Yesu, huyu Yesu huyu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja, atakuja, noti hilo neno, atakuja kwa jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Hili ndugu zangu ni hakikisho la kurudi kwa Yesu, linatolewa na malaika. Hakikisho la kurudi kwa Yesu halitolewi na mtume, halitolewi na mchungaji yoyote, halitolewi na dhehebu lolote, limetolewa na malaika. Na malaika ni watumishi wa Mungu mbinguni, ndio wanaoleta siri za Mungu aliye hai, ndio wanawaambia huyu Yesu mliyemuona huyu akichukuliwa akienda zake mbinguni atarudi. Shikeni hiyo, atarudi namna hiyo hiyo mliomuona akienda. Sasa hakikisho la kurudi kwa Yesu linatolewa na malaika kama nilivyosema, kwa sababu uzito wa habari yoyote unategemea chanzo cha habari, kwamba iko chanzo cha habari kinaaminika kwa namna gani.
Kuna watu leo hii wakiona tu habari sijui imetolewa na chombo gani, wanasema hatuna uhakika sana. Lakini kikitolewa na chombo cha habari fulani wanasema hii haina mashaka. Kwa nini? Chanzo cha habari kinaaminika, kinaaminika. Kinaaminika. Ndio maana Biblia inasema siku ya kuja Yesu Kristo hakuna anayejua, hakuna, hata Yesu mwenyewe hajui. Biblia inasema. Kwa hiyo asije akakwambia mtu Yesu atarudi kesho, Yesu atarudi kesho kutwa, Yesu hakuna. Lakini malaika wanatutamkia kwamba Yesu atarudi, ila atarudi lini hawasemi, lakini wanatupa uhakika kwamba msidanganywe na mambo ya ulimwengu mkaishi kama vile Yesu hatarudi. Hapana, Yesu mlivyomuona anakwenda kwa jinsi hiyo hiyo atarudi, atakuja. Hiyo muwe na uhakika nayo. Ni habari ambazo hazina chenga, ni habari za kuaminika. Acha kuamini vitu vingine vyovyote, lakini usikose kuamini hii, kwa sababu imenenwa na wajumbe wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu alikuja anasema atakuja kwa jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake. Kwani Yesu alienda kwa jinsi gani? Nikawa najiuliza, kwani Yesu alienda kwa jinsi gani mpaka anavyotuambia atakuja kwa jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake? Yesu atakuja yeye mwenyewe kwa sababu aliondoka wakimuona namna hii. Kwa hiyo kuja hawezi kuleta mjumbe kwamba nenda kanichukulia watu wangu niliowaokoa. Hapana, hawezi kutuma mtu, hawezi kutuma mjumbe. Ndio maana Biblia inasema watatokea makristo wa uongo wakijifanya wao ndio Yesu Kristo. Kataeni, kwa sababu Yesu akija hatatuma mjumbe, hatatuma mtu, atakuja yeye mwenyewe kwa jinsi hiyo hiyo aliyokuwa anakwenda, ndio jinsi hiyo hiyo atakuja. Msitishwe na mtume awaye yote, msitishwe na nabii awaye yote atakayesema yeye sijui ni mkuu, yeye sijui ni nani, anafanya miujiza gani. Anasema msitishwe, jinsi mlivyomuona anaenda, jinsi hiyo hiyo atakuja. Hawezi kutuma mwakilishi, atakuja yeye mwenyewe. Glory be to God. Glory be to God. Namsubiri kwa hamu sana, namsubiri kwa hamu. Ndio maana Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, yuaja na mawingu, na kila jicho, kila jicho mpaka la kwako, kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake, wataomboleza kwa ajili yake. Watasema huyu ndio tuliyemchoma, hatukujua kwamba tulimchoma mfalme, hatukujua kwamba tulimchoma mtawala wa mbingu na nchi, hatukujua. Anasema kila jicho litamuona, usije kudanganywa na mtu, kila jicho litamuona. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa jinsi hiyo hiyo aliyokuwa. Jinsi gani? Yesu aliondoka kwa utukufu. Maana anasema wingu lilimpokea. Wingu maana yake ni ishara ya utukufu. Na kwa sababu hiyo Yesu atarudi mawinguni. Wingu litamshusha. Wingu la utukufu litamshusha, litamshusha. Ndio maana Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9 anasema wingu lilimpokea alipokuwa akienda. Wingu lilimpokea, utukufu ulimpokea. Wingu ni ishara ya utukufu. Atakaporudi atarudi kwa utukufu mwingi sana. Ndio maana Israel waliongozwa na wingu jangwani, utukufu wa Mungu uliongoza. Yesu alibadilika sura pale kwenye mlima wa Mizeituni, wingu lilishuka, utukufu ulishuka namna hii, utukufu ulishuka. Mlima Sinai wingu lilishuka, kwa maana ya kwamba utukufu wa Mungu ulishuka. Na sisi tunapomuomba Mungu kwenye ibada zetu tunamwambia Bwana, tufunike kwa wingu la utukufu wako. Tukiimba tuzame ndani ya wingu, tukihubiri tuzame ndani ya wingu la utukufu wako. Yesu aliondoka kwa utukufu, wingu lilimpokea, utukufu ulimpokea. Atakapokuja haji kimchezo mchezo, atakuja kwa utukufu mwingi. Glory be to God. Kwa utukufu mwingi. Mathayo sura ya 24 mstari wa 30. Mathayo 24 mstari wa 30 anasema, ndipo Itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mwana wa Adamu anakuja mawinguni. Ndio maana wakati ule tulikuwa tunaimba anakuja Yesu, ameni haleluya, anakuja Yesu, ameni haleluya, kila jicho litamwona, ameni haleluya, kila ulimi utakiri, ameni haleluya, anakuja mawinguni. Yes, anakuja, anakuja, uwe na uhakika anakuja. Kwa hiyo kupaa kwake kunatuthibitishia kwamba Yesu atarudi. Anasema kwa jinsi hiyo hiyo mliomuona na kwenda, jinsi hiyo hiyo atarudi. Jinsi gani? Yesu aliondoka kwa wazi, hakuwa na kificho, watu walimuona yule anapokelewa na wingu, na siku atakayokuja kila jicho litamuona. Atakuja kwa wazi, haji kwa kificho kwamba sijui kaingia kwa siri chumbani kwako, hakuna. Atakuja kwa wazi ili waliomkataa wajue, waliomkubali wajue. Haji kwa kificho. Lakini Yesu alipaa, kupaa kwake kulishangaza wengi, kulishangaza wengi. Mshangao. Na kurudi kwake kutashangaza wengi, kutashangaza wengi. Ndio maana anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 anasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Itakuwa ni ya kushangaza ghafla ghafla. Kwa hiyo hii inatukumbusha watoto wa Mungu kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri. Hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo ishi kama utakaa hapa milele, lakini pia ishi kama unaondoka kesho. Maana yake ni ishi kama utakaa hapa milele, maana yake soma, fanya kazi, jenga nyumba, fanya unachoweza kufanya, lakini ishi kama unaondoka kesho, ukijua kwamba hayo yote utayaacha. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa mali yako, mtumikie Mungu kwa fedha zako, mtumikie Mungu kwa vipawa, ukijua hata kesho chochote kinaweza kutokea na utaacha kila kitu. Kila kitu utaacha. Na kwenye Luka sura ya 12, yule jamaa alikuwa mpumbavu sana. Kalima kweli, kapata mavuno mengi sana, mengi. Akasema nifanyeje? Akasema ngoja nichukue, nivunje ghala zote, nitengeneze ghala kubwa, niweke mazao yangu. Kweli akavunja, akatengeneza lighala likubwa, akajaza. Alafu upumbavu wake akasema, nafsi yangu umepatia tabu sana hivi vitu, umelima, umepalilia, umeng'oa, jua limekuwakia, umejichoma na miba, umefanya hivi, yani sasa kula unywe ufurahi. Anaiambia nini? Nafsi yake. Nafsi yake. Hakumbuki kwamba Mungu ndio aliyompa uhai, Mungu ndio aliyotoa jua, Mungu ndio aliyotoa mvua, Mungu ndio alizuia wadudu wasile mazao yake, Mungu ndio alizuia. Hakumbuki hicho kitu. Anasema nafsi yangu, kula unywe ufurahi. Mungu anamwambia mpumbavu wewe. Sijui humu ndani na wale wanaotusikia live, sijui wangapi kati yetu ni wapumbavu. Anasema mpumbavu wewe, wenzako usiku huu wanataka roho yako, na hivyo vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Swali Mungu Yesu anauliza, vitakuwa vya nani? Umejiwekea nyumba sawa 20, zitakuwa za nani? Umejiwekea mabilioni ya pesa, mengine huku ndani, mengine umeficha huko nje, yatakuwa ya nani? Umeshindwa Kusapoti kazi ya Mungu, watu wapate mahali pa kuabudia. Umeshindwa kusapoti. Anasema mpumbavu wewe, hivyo vitakuwa vya nani? Alikufa usiku ule ule. Akasema hivi ndivyo alivyo mtu anayeangalia nafsi yake asijitajirishe kwa Mungu aliye hai. Watoto wa Mungu, tujitajirishe kwa Mungu aliye hai. Maisha yetu ni mafupi sana hapa duniani, mafupi mno, mafupi sana, mafupi sana. Sasa hilo lilikuwa ni jambo la kwanza tunalojifunza kwenye kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ahadi ya kurudi kwake. Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba tunapaswa kuishi maisha ya utakaso. Kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha tuishi maisha ya utakaso, maisha ya kujiandaa, maisha matakatifu. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Hiki kitabu kina sura sijui 5. Wangapi wameshasoma hiki na kukimaliza? Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5. Yaani mimi nawashangaa. Sura 5 unasoma ndani ya lisali moja zimekwisha. Sura 5 waraka wa kwanza wa Yohana. Wangapi wamesoma kitabu wakakimaliza? Hayupo hata mtu mmoja mna. Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie. Sura 5. Kitabu chenye sura 5. Labda niulize tena, wangapi wameangalia movie wiki hii? Wameangalia movie wiki hii? Jumatatu mkono juu. Hata kama kwa unyonge, acha niwagombanishe na Yesu. Mkono juu na Yesu anakuona. Usiponyosha anakuona. Haya, Jumatatu, Jumanne wangapi wameangalia movie? Asante. Jumatano wangapi wameangalia movie? Alhamisi wangapi wameangalia movie? Ijumaa wangapi wameangalia movie? Sasa yani kama hakuna hukumu ndani yako, kama hakuna hukumu, umejituma wewe mwenyewe kuangalia movie, umekwenda ukawasha pale ti ukutani, ukaja kwenye video pale ti, ukaja kwenye remote ti, ukachagua na ile channel yenyewe ti, kwa hiari yako, kwa utashi wako, lakini moyo wako umefungwa kusema hebu mchungaji alisema kile kitabu cha Yohana kina sura tu 5, ngoja nikae hapa nizisome hizi sura 5 nione Mungu ana kitu gani kwenye maisha yangu. Hujitumi wala usikilizi wala hakuna sauti ndani inayokusemesha. Utamjua Mungu vipi? Utaziishi vipi baraka za Mungu? Utaliwekaje tumaini lako kwa Mungu namna hii? Vitakavyo kujaza wewe ni vile vya kwenye filamu tu, lakini sio vya kwenye neno la Mungu. Ndio maana unaamka asubuhi umechoka, unajinyosha namna hiyo, nimechoka kanisani siendi, lakini kwenye filamu uliangalia masaa 3. Kanisani Jumapili umechoka, unalala. Hakuna shida, hakuna shida. Kazi yangu ni kukugombanisha wewe na Mungu. Hakuna shida, lala. Hakuna shida, angalia filamu, acha kusoma neno la Mungu. Lakini iko siku Mungu anajua mahali pa kukubana. Iko siku, iko siku. Sikukatazi kuangalia filamu, mimi sikukatazi, lakini nafasi ya Mungu kwenye neno lake iko wapi? Iko wapi? Amekupa akili, unaweza kwenda shule, unaweza kwenda sijui wapi, ukaenda kazini. Kwa nini usijifikirie kwamba unatakiwa pia usome neno la Mungu? Kwa nini? Maanake unamdharau Mungu. Mungu anasemaje? Mtu anayenidharau, nitamhesabu si kitu, si kitu. Ibada huji, ukija umechelewa, maombi huna, neno usomi, ni dharau kwa Mungu aliye hai. Anasema mtu atakayenidharau nitamhesabu sio kitu. Unajua maana yake nini? Maana yake siku ya msiba wako, anasema kwenye Mithali, atacheka tu. Baba, naumwa, anakuangalia namna hiyo, wewe simechelewaga ibada. Mimi wakati nimeshafika pale Potters saa 3, wewe unakuja saa 4. Mimi wakati nataka nikueleze neno langu, wewe unakimbilia filamu, huna muda na mimi. Endelea. Ita filamu ikuponye hapo kitandani. Ita filamu ikubariki. Ita.
Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, haijawekwa wazi tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutakuwa kama alivyo, kama alivyo, kama alivyo tutakuwa. Na kila, napenda hayo maneno, kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na kila mwenye matumaini ya kurudi kwa Yesu na kudhihirishwa kwetu, alafu sisi tukafanana naye, kila mwenye matumaini hayo katika yeye, sio matumaini hayo katika mchungaji wako, hapana, sio matumaini hayo katika dhehebu lako, matumaini hayo katika Yesu Kristo, hujitakasa. Maana yake hukimbia dhambi, hujitenga na dhambi, na kataa ushawishi wa dhambi. Anajitakasa kwa sababu gani? Anajua Bwana wangu siku yoyote anakuja, yuko njiani anakuja, mimi najiandaa kwenda naye, najiandaa kwenda naye. Kwa hiyo kila mwenye matumaini hayo hujitakasa. Anaanza vizuri kabisa kwamba wapenzi, sasa sisi tu wana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu isipokuwa umetubu kwa kweli, umegeuka. Huwezi ukaishi maisha machafu ukasema wewe ni mwana wa Mungu. Hapana. Anasema haijadhihirika bado, hatujui tutakavyokuwa, lakini atakapokuja akidhihirishwa, tunajua kwamba tutafanana naye, tuwe kama yeye alivyo, kama yeye alivyo. Na kila mwenye matumaini hayo katika yeye hawezi kuendelea na uchafu, atajitakasa ili awe kama yeye alivyo mtakatifu. Ndugu zangu, utakatifu, kuna utakatifu wa ndani na utakatifu wa nje. Utakatifu wa nje unategemea sana utakatifu wa ndani. Utakatifu wa nje ni matendo. Tunapoona unyenyekevu wako, tunapoona upendo wako, tunapoona hali yako ya mahusiano na wengine. Utakatifu wa ndani, kule ndani kunaweza kukawa kuna chuki, lakini nje unatuonyesha vitu vingine. Kwa hiyo utakatifu wa kweli unaanza ndani. Usituonyeshe unafiki nje, kama unatupenda ndani unatuchukia. Hapana. Usionyeshe nje kwamba wewe ni mnyenyekevu, ndani umejaa kiburi cha ajabu. Utakatifu unaanza ndani. Moyo, unyenyekeze moyo. Ondoa chuki ndani, ondoa hasira ndani, ondoa magomvi ndani, ondoa. Alafu tutaona nje, tutaona nje kwamba unampenda mtu kwa dhati, unamhudumia mtu kwa dhati, unapatana naye kwa dhati, lakini sio mdomoni tu. Utakatifu unaanza ndani. Yesu haji kuchukua vitu vinyonge, haji kuchukua vitu vinyonge. Hujapatana na Mkristo wako miezi na miezi, hujapatana na mke wako miezi na miezi, Yesu akija anakuja kumchukua nani? Hujapatana na mume wako miezi na miezi, alafu wewe unaona sawa. Hujapatana na jirani yako miezi na miezi, unaona sawa tu. Hapana, hapana. Kila mwenye matumaini ya kuja kuchukuliwa na Yesu anajitakasa na kumwambia Bwana nisamehe, nilimchukia fulani lakini naomba unisaidie, siwezi tena naomba niondolee hasira, naomba niondolee matukano. Unajiweka tayari, unajiweka tayari. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Mwangalie jirani yako, mwambie fua mavazi yako. Fua mavazi yako. Sasa anaweza akafikiria hayo ya mwilini, hayo ya mwilini ni masafi. Sio ukimwangalia hayo ni masafi. Hebu muangalie tena. Mwambie vazi ni moyo wako. Ondoa chuki moyoni mwako. Ondoa, mwambie atoe, atoe, atoe alivyoweka moyoni. Mwambie ondoa hasira, usengenyaji ondoa, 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 ondoa. Fua mavazi. Uchungu, uchungu tu, umekaa na hasira zile, hayo mavazi machafu vua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Glory be to God. Watu wengi ni mahodari wa kuandaa harusi, mazishi, safari, lakini ni wazembe sana wa kuandaa roho zao, wazembe sana wa kuandaa roho zao. Bwana anataka tujiandae. Jambo la tatu tunalojifunza kwenye kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu tunajifunza ni kwamba kazi ya ukombozi imekamilika. Kazi ya ukombozi imekamilika. Hilo ni jambo la tatu tunalojifunza, kwamba ukombozi wetu hauna ubabaishaji, umekamilika. Asikudanganye mtu kwamba oh, sijui nini bado, sijui nini bado. Hapana. Yesu mpaka anapaa, manake anatuthibitishia kila kitu kimekamilika, hatudaiwi. Huu ni ujumbe wa matumaini kwetu, kwa sababu tukio la kupaa ni ishara kuwa kazi ya ukombozi imekamilika. Kwa sababu hiyo, ujumbe huu ni ujumbe wa matumaini. Mstari ule wa 9 kwenye sura ya kwanza tuliosoma anasema hivi: akainuliwa juu mpaka akainuliwa juu mpaka anainuliwa, manake mbingu zilijiridhisha kuwa kazi aliyotumwa huku imekamilika. Vinginevyo asingeinuliwa. Hakujipeleka, anasema akainuliwa, maana aliletwa. Kwa hiyo kuondoka kwake mpaka mbingu zimejiridhisha kwamba mambo haya yamekamilika, akainuliwa. Na ndio maana nakwambia sisi tuliochaguliwa kwa neema ya Mungu kwenye wokovu hatuondoki kirahisi rahisi mpaka tumekamilisha kazi hapa duniani. Glory be to God. Unaweza ukalogwa lakini hafi mtu, kwa sababu mbingu zinasema bado kazi tuliyokutuma hujamaliza Undole. Ukiona tumekupokea ujue kazi imeisha, kazi imeisha. Lakini hujamaliza kazi, watapambana sana, watarusha mishale yote, lakini hakuna atakayeweza. Kwa sababu gani? Mbingu bado zina kazi na wewe. Ndio maana wote waliotaka kumuua Yesu Kristo walishindwa, walishindwa mpaka mbingu zilipoona kwamba mambo yamekamilika, mambo yamekamilika. Walimtegea mitego, walifanya hivi, walifanya. Nataka nikwambie hivi, mtoto wa Mungu, mtumaini Mungu aliye hai. Tumaini Mungu aliye hai. Mungu ana kazi na wewe. Haujamaliza hiyo kazi, hauondoki, hauondoki. Ukiona umeondoka, aidha umemaliza kazi au la, Mungu kaona huna faida, akikuacha huku ni hasara tu. Kwa hiyo rudi nyumbani haraka, umeshindwa kazi, rudi nyumbani haraka, rudi. Si unakumbuka alisema huu mti usiokuwa na matunda, akasema ufyeke huu, ufyeke, hauna faida. Wewe unaishi hapa duniani, una faida gani kwa Mungu aliye hai? Ukiona Mungu kakuchukua, mambo mawili, aidha mbingu zimekubali kazi imeisha, au la, wewe huna faida kwa mbingu hapa duniani. Kwa hiyo unamaliza tu nutrients, unamaliza chakula bure na nini bure. Kwa hiyo rudi kapumzike, rudi kapumzike. Wangapi wako tayari kwenda kupumzishwa? Mwingine kanyosha, yuko tayari kwenda kupumzishwa. Kazi imeisha, au unamaliza maliza tu. Mungu hana faida na wewe huko duniani. Iwe commitment yako, mwambie Mungu, mimi nahitaji kuishi maisha yenye kukupa wewe faida. Mungu akiona hivyo, mimi nakwambia atapigana na wale wanaopigana na wewe, sio mchezo, kwa sababu anajua wewe ni profit maker, ni profit maker. Akikutoa sasa, ufalme wake utapata loss. Kwa hiyo atahakikisha, anamwambia Ibrahim, maadui zako ndio maadui zangu. Atakaye kubariki tu mimi nitambariki, kwa sababu huyo atakuwa anasukuma kusudi la Mungu aliye hai. Glory be to God. Atakayembariki Undole, hata Mungu hata muangalie hivi hivi, kwa sababu anajua akimbariki Undole anasukuma kusudi la Mungu aliye hai. Akimuombea Undole anasukuma kusudi la Mungu aliye hai. Lakini ukifanya vita na Undole, umefanya vita na Mungu aliye hai. Ukimdharau Undole, umeidharau madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni atashughulika na wewe. Ndio maana sisi tunasema hatupiganagi wenyewe, yuko anayetupigania. Glory be to God. Kwa sababu sasa ukiangalia anasema pale akainuliwa juu, mpaka anainuliwa mbingu zilijiridhisha kuwa kazi aliyotumwa ameikamilisha. Sasa ukiangalia kwenye Waebrania, hapa naingia ndani kidogo. Ukiangalia kwenye Waebrania Naomba tufuatane kwa umakini. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12, alafu tutasoma ule wa 24. Mstari wa 11 na wa 12, alafu tutasoma ule wa 24. Anasema hivi: lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Hebu yasikiliza hayo maneno. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Mstari ule wa 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Nisikize kwa makini. Mwandishi anasema Kristo hakuingia katika patakatifu pa kidunia kama hema letu hili, kwamba kuhani alikuwa anaingia patakatifu kule, alafu anatoa damu ya mbuzi na mafahari kule kwa ajili ya utakaso. Lakini anasema huyu Kristo huyu hakuingia kwenye hema ya kibinadamu. Yeye aliingia patakatifu ambapo ni mbinguni, hapajafanywa kwa mikono ya wanadamu. Aliingia mbinguni penyewe mbele za Mungu ili aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Ndio maana mimi ninachofanya au sisi tunachofanya kama makuhani, tukienda mbele za Mungu, ambia Mungu, kumbuke Tony, simama na Tony, pigania Tony, na naonekana mbele za Mungu kwa ajili ya watu nao waongoza. Yesu yeye yuko, mimi niko duniani, lakini Yesu yeye yuko mbinguni, aliko Mungu. Anasema anaonekana machoni pa Mungu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yako. Kwa hiyo unapokuwa kwenye shida, unapokuwa kwenye, kumbuka kwamba yuko mtu anayekuombea, anaonekana machoni pa Mungu kwa ajili yako. Unapaswa kumwambia Yesu, ninapita kwenye matatizo haya kwenye ndoa yangu, lakini wewe umeketi mkono wa kuume wa Baba, unaniombea nikae sawa na mume wangu, unaniombea nikae sawa na mke wangu. Ninaomba maombi yako yakaguse mke wangu, yakaguse mume wangu. Huyo ndio mtu anayeelewa neno la Mungu. Huombi kwa bla bla, unaomba kutumia maarifa Mungu aliyotupa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama humuoni Yesu akiwa amepaa, ameketi mkono wa kuume wa Baba akituombea, utakata tamaa, utamwacha Mungu, utaenda yani na imani utaiacha, na imani utaiacha. Nataka nikwambie hivi, usiache imani hata kama unapita kwenye magumu kiasi gani, usiache ibada, kwa sababu yuko aliyepaa anayedumu akituombea. Hata kama mchungaji wako hakuombei, tunaye mchungaji mkuu wa roho zetu anadumu akituombea. Hata kama waumini wako hawakuombei, tunaye kuhani mkuu anadumu akituombea. Patakatifu pa kidunia unavyosema palikuwa kivuli tu. Kuhani aliingia mara moja kwa mwaka. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Walawi sura ya 16 naelezea pale. Hii ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni nakala ya mambo ya mbinguni. Kwa hiyo Yesu alivyopaa, anasema ameingia mbinguni. Kwa sababu hiyo ukuhani wake ni mkuu kuliko ukuhani wa Musa na Haruni. Jesus Christ is superior to the priesthood of Aaron and Moses. Na anasema makuhani waliingia kwa damu ya wanyama. Yesu anaingia kwa damu yake mwenyewe. Nampenda Yesu. Makuhani waliingia kila mwaka. Yesu aliingia mara moja tu, hahitaji kuja mwaka huu afe tena, mwaka kesho afe tena. Makuhani waliingia kila mwaka. Yesu ameingia mara moja kwa zote, biashara imeisha. Makuhani waliingia kwenye jengo la kidunia, lakini Yesu ameingia kwenye uwepo halisi Wa Mungu aliye hai. Makuhani walikuwa wanyonge kwa sababu ya dhambi, ilikuwa lazima wao wajitakase kwanza, lakini Yesu yeye ni kuhani mtakatifu. Glory be to God. Makuhani walikuwa wanakufa na ukuhani wao unakoma. Yesu hafi, akisha kufufuka anakaa machoni pa Mungu milele. Unaachaje kumpenda mtu wa namna hiyo ambaye yeye hafi? Mchungaji wako atakufa, utaachana naye. Sijui mwinjilisti wako atakufa, utaacha, lakini Yesu hafi, hafi, anadumu milele. Huyu mtu unaachaje kufanya urafiki naye? Unaachaje kumpenda? Unaachaje kumpenda? Ndio maana wokovu wetu ni wokovu wa milele, wokovu wa milele, kwa sababu aina ya kuhani tulionaye hafi, hana dhambi, hajaingia patakatifu pa mikono ya mwanadamu. Yaani yeye anaonekana machoni pa Mungu siku zote kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndio maana Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13 anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu mpaka adui zake watakapokuja kuwekwa chini ya miguu yake. Unajua maana ya kuketi? Maana yake kwamba hii ni ishara kwamba ameshinda vita. Kuketi maana yake ni kwamba ameshalipa deni. Mpaka ameketi maana yake wokovu umepatikana. Mpaka ameketi maana yake hakuna vita tena, amemaliza kila kitu. Anachosubiri ni adui zake kuja kuwekwa chini ya miguu yake. Glory be to God. Ndio maana vita yetu sisi ilishapiganwa. Sisi tunapigana tukiwa washindi tayari, hatutafuti ushindi. Tunapigana tukiwa washindi tayari, kwa sababu vita yetu ilishamalizwa. Tunachofanya, tuna vindicate, tunadhihirisha ushindi wetu. Ndio maana tunapigana vita ya kiroho, sio kwamba tunatafuta ushindi, hapana, tulishashinda tayari. Glory be to God. Ndio maana anasema tumeketi juu sana pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Mapepo yakinitaka mimi lazima yanifuate juu sana, mahali ambapo tumeketishwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kabla sijafika jambo la mwisho, kuna mistari michache hapa. Waebrania 7:25 anasema 7:25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote, siku zote, yu hai siku zote, ili awaombee. Mtu wa Mungu, usione namna hii. Yesu yuko anakuombea, yuko hai anakuombea. Ndio maana Ayubu pamoja na mambo yote, na alipotaka kukatishwa tamaa na mke wake, alisema hapana Bwana, mimi ninachojua hata kama niko kwenye shida, ninachojua hata kama nina ugomvi na mme wangu au mke wangu, ninachojua mtetezi wangu yu hai. Sitetewi na mama yangu, sitetewi na baba yangu, sitetewi na mchungaji wangu, ninachojua mtetezi wangu yu hai. Nani? Yesu Kristo, kwa sababu alikufa, amefufuka. Anajua uovu wangu, anajua haki yangu, anajua imani yangu kwake. Mtetezi wangu yu hai. Pasipo mwili wangu huu, lakini kwa roho yangu nitamuona Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Usikate tamaa, mtetezi wetu yu hai. Hata kama watu hawakuelewi, hata kama watu hawakutambui, hata kama watu wanakusingizia, usijitetee na kujisafisha, kwa sababu mtetezi wetu yu hai. Muda utaongea, muda utaongea. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 4:14 anasema basi, Waebrania 4:14, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, yaani Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Liangalie lile neno basi. Kashaeleza mambo yote muhimu huko. Anasema basi, basi wanangu, iwapo tunaye kuhani mkuu asiyekufa, kuhani mkuu aliyeingia patakatifu pasipojengwa kwa mikono ya wanadamu, kuhani mkuu asiye na dhambi, basi iwapo tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeingia katika mbingu.
Yaani Yesu mwana wa Mungu. Tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo yetu ni yapi? Kwamba mimi nimeokoka, Yesu Kristo ananitawala, sitawaliwi na vitu vingine, natawaliwa na Yesu Kristo. Hayo ndiyo maungamo yangu, maungamo yangu. Mimi ni mtakatifu wa Mungu aliye hai. Mimi ninalindwa na Mungu aliye hai. Hayo ndiyo maungamo yangu, ndiyo ukiri wangu, ndiyo ukiri wangu. Tuyashike sana maungamo yetu. Asitokee mtu atakayekufanya uyaache maungamo yako akakufarakanisha na Yesu Kristo. Hapana, huyu ni kuhani aliye bora kuliko kuhani mwingine yoyote duniani. Ni kuhani aliye bora kuliko kuhani mwingine yoyote mbinguni na duniani. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, yani Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, tuyashike sana. Jambo la nne na la mwisho tunalojifunza kwa habari ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulifungua njia ya Roho Mtakatifu kuja. Kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha kwamba njia ya Roho Mtakatifu kuja ilifunguka. Njia ya Roho Mtakatifu kuja ilifunguka. Kama Yesu asingepaa, Roho Mtakatifu asingekuja. Roho Mtakatifu asingekuja, basi tungekuwa watu shallow sana. Anasema ili kuwafanya waumini kuwa mashahidi wa Kristo. Yaani Yesu kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha kwamba mlango wa Roho Mtakatifu kuja ulikuwa umefunguliwa. Na kwa nini ulifunguliwa? Ulifunguliwa ili kuwafanya waumini au watu waliomwamini Yesu Kristo, watu waliomwamini Yesu Kristo kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, kuwa watumishi na mashahidi wa Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwenye Matendo ya Mitume 1-8 anasema kaeni humo mpaka atakapoajilia Roho Mtakatifu, mpaka nitakapowaletea ahadi ya Baba. Tarry ye Jerusalem until the promise of the Father will befall thee. Tumepewa kazi ndugu zangu ya kufanya mpaka Kristo atakapokuja. Ndio maana anasema kwenye Waefeso 4:8 kwamba Yesu alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Akawapa wanadamu vipawa. Ndio maana unaona leo tunaimba, leo tunahubiri, tunamshuhudia Yesu Kristo. Kwa sababu watu hawathamini kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hawajui wajibu tulioachiwa. Na ndio maana unamkuta Mkristo leo hawezi kumshuhudia mwingine habari za Kristo. Kwa sababu nini? Hajui kwamba kupaa kwa Yesu kulimwachia yeye majukumu ya kuendeleza kazi ya Yesu duniani. Ndio maana akatuletea Roho Mtakatifu tuwe mashahidi wake, kwa sababu yeye hayupo. Kazi aliyotakiwa aifanye yeye ndiyo tunaifanya sisi. Lakini una watu pale kazini ambao hawajaokoka, huwezi kuwashuhudia. Una watu kule chuoni kwako hawajaokoka, huwezi kuwaambia habari za Kristo. Una majirani zako, huwezi kuwaambia habari za Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ushuhuda huna. Huna. Maisha yako hayamshuhudii Kristo. Lakini anasema alimwachilia Roho Mtakatifu aje ili atufanye sisi kuwa mashahidi, kuwaambia watu jamani, Kristo anaokoa. Na mfano mzuri, ameniokoa mimi. Kristo anasamehe dhambi. Mfano mzuri, amenisamehe mimi. Tuupe ulimwengu tumaini la uzima wa milele. Tumaini la uzima wa milele. Na ndio maana unaona siku ya Pentekoste, tutazungumza wiki ijayo Mungu akitujalia, unaona wakina Petro ambao hawakwenda shule, hawakwenda shule. Leo hii ukimwambia mtu hapa, njoo tu hata uzungumzie kitabu hiki alichoandika Undole, nini siwezi, hana ujasiri, hana ushuhuda. Lakini kina Petro hawakwenda shule, lakini walisimama kwa ujasiri. Unajua, wakamhubiri Kristo. Watu 3,000 waliokoka, 3,000. Ujasiri waliupata wapi? Sio kwenye elimu zao, sio kwenye elimu zao. Ukimwangalia Barnaba alichokuwa anajua, alikuwa anajua swala la ubatizo tu. Kila akisimama anahubiri ubatizo tu. Kila akisimama anahubiri ubatizo tu. Mitume wenzake wakamchukua, wakamweka sawa, wakamfundisha. Barnaba akafanya Kazi kubwa ya Yesu Kristo. Niko hapa, kazi yangu kumtumikia Mungu na kuwatrain wengine waweze kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hujawa shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake huna ushuhuda. Kama huna ushuhuda, wewe huna mwana. Biblia inasema aliye na mwana ndani anao ushuhuda. Kama Yesu amebadilisha maisha yako, unacho cha kuwaambia watu wa Mungu, unacho cha kuwaambia watu wa Mbezi. Lakini kama huna cha kuwaambia, maana yake hakuna aliyebadilisha maisha yako. Kama maisha yako hayajabadilika, wewe Yesu kwako sio Bwana wala Mwokozi. Na kama sio Bwana wala Mwokozi, huna tumaini la kumsubiri Mungu aliye hai. Huna tumaini. Kupaa kwa Yesu Kristo kumeachilia njia ya Roho Mtakatifu kuja na kututengeneza sisi kuwa mashahidi, kuwa mashahidi. Ukipewa kazi na mchungaji, sema mchungaji, kwa jinsi ya kibinadamu siwezi, lakini namwamini Roho Mtakatifu, nitasimama nitafanya. Alafu unashangaa Roho Mtakatifu anavyofanya mambo yake. Unashangaa kwa sababu sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu unamwambia shika maiki omba, anakwambia sio kipawa changu. Nataka nikwambie hivi, hakuna kipawa cha kuomba. Kuomba ni wajibu wa kila Mkristo aliyempokea Kristo Yesu. Kuomba sio kipawa. Kuna vipawa sijui vya kuhubiri, vipawa sijui vya nini, lakini kuomba ni wajibu wa kila Mkristo. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory, glory. Kazi yenyewe tulioachiwa ni kuwa mashahidi wa Kristo. Kuthibitisha kwa ulimwengu kuwa Kristo ameshinda dhambi, Kristo ameshinda mauti, Kristo ameshinda wokovu. Ndiyo maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16, namalizia hapo. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 16. Paulo anaelezea jinsi ambavyo Yesu alimtokea na maneno ambayo alikuwa amemwambia. Yesu anamwambia Paulo, anasema hivi, nimekutokea kwa sababu hii. Nimekutokea Paulo kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Mungu ametutokea na kutuokoa ili kutufanya sisi kuwa watumishi na mashahidi wa wokovu wake, watumishi na mashahidi wa msamaha wake, watumishi na mashahidi wa ukuu wake, lakini si vinginevyo, si vinginevyo. Umeokoka, unamjua Mungu. Kama wewe ni dereva wa daladala, uko na abiria pale, unakaa naye hivi, unashindwa hata kumpiga neno mpaka mnafika. Abiria unashindwa hata shuka, umemwacha vipi? Hakuna. Unaendesha bajaji, umepanda, umepakiza abiria, akishuka unamsindikiza, unamwambia Mungu akubariki, imetosha hiyo. Anasema mpaka dereva wa bajaji ananiambia Mungu akubariki. Umepanda mbegu, umepanda mbegu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu ametuokoa ili tuwe watumishi na mashahidi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni shahidi wa Yesu Kristo. Unautumia vipi ushahidi wako? Nawaambia tena, niliwahi kuambia nyinyi wafanyabiashara wengi humu ndani, wajasiriamali, kwenye biashara midomo miepesi namna hii, pele pele nyingi, pele pele nyingi. Ikija habari za Yesu, unajua sijui naanzaje sasa hapa, sijui na kwani kwenye biashara yako huwa unaanzaje? Huwa unaanzaje mpaka unashindwa kumtambulisha Yesu kwa rafiki yako au yaani unapata uzito kabisa, sijui niseme nisiseme, sijui nianze kwa nini una mwana huko ndani, unaye mwana, kwa nini unakosa ushuhuda? Kwa nini unakosa ushuhuda? Unaenda kumwangalia mgonjwa, nimuombee nisimwombee? Mimi nakwambia katikati ya watu wamezunguka pale, sema jamani, tumuombee mgonjwa, tumuombee mgonjwa. Vaa ujasiri wa Roho Mtakatifu, piga maombi pale. Nani ajuae kwamba Mungu atakutumia kuponya huyo mgonjwa na utaacha? Lakini mtu uliokoka mwenye ushuhuda, unaenda kumwangalia mgonjwa, unathubutu kuondoka bila kumwombea mgonjwa. Afadhali usingeenda. Nakwambia, afadhali usingeenda.
Moja kati ya kitu unachotafuta unakwenda kumwangalia mgonjwa ni nafasi ya kusema neno kwa mgonjwa, kumpa neno la faraja kwa njia ya maombi. Lakini sio nimekuja kukuangalia umeleta nini? Umeleta nini? Unafikiri haya matunda mimi ndio sawa, haya matunda sawa, sijui sawa, lakini hiyo vitu hapana. Nataka neno la uzima, neno la uzima. Piga maombi pale, alafu ondoka, mwambie Yesu, mimi nishakuchonganisha ukofanya mwenyewe, sijui kitakachotokea. Alafu naondoka zako. Utashangaa tu, mtumishi, yale maombi uliomba jana nililala kwa amani sana, nililala kwa amani sana. Yaani sikuwa napata usingizi kabisa, lakini uliponiombea nilala. Naambia Yesu uinuliwe. Mimi ni shahidi wa mambo haya. Glory be to God. Napomaliza, kupaa kwa Yesu Kristo kulithibitisha kuwa Yesu alishinda dunia. Yesu alirudi kwenye utukufu wake wa milele mbinguni. Yesu anaendelea kutawala na kututawala kwa kutuombea akiwa mbinguni. Kanisa lisilo tayari litashangazwa na kurudi kwa Yesu. Lakini kanisa lililo tayari, wale watu waaminifu watasema, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Hapo hapo ulipo, simama kwa miguu yako. Funika macho yako. Funika macho yako, jitafakari. Unathaminisha vipi kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Unaona swala la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo linavyotuthibitishia kurudi tena kwa Yesu Kristo? Je, unapata hamasa ya kuishi maisha ya utakaso? Je, unaliona tumaini la Yesu Kristo kuketi mkono wa kuume wa Baba akidumu akituombea? Je, unaiona njia iliyofunguliwa ya Roho Mtakatifu kututengeneza sisi, kutupa ujasiri wa kuwa watumishi na mashahidi wa Mungu aliye hai? Hebu isikilize kwa upole sana sauti ya Yesu Kristo. Umeshaisikia sauti ya mchungaji wako anayeitwa Undole kwa jinsi ya nje. Sasa moyoni mwako isikie sauti ya mchungaji na kuhani mkuu wa roho zetu, mchungaji na mwangalizi mkuu wa roho zetu. Isikie sauti yake ya upole ndani yako inayokueleza kwa habari ya maisha ya utakaso, kwa habari ya wewe kuwa shahidi mwaminifu mbele zake, kwa habari ya wewe kujua kwamba yeye anarudi, anarudi. Unafanyaje? Ningekuwa mimi ndio wewe, kama naisikia sauti moyoni mwangu ya mchungaji mkuu wa kondoo, ningemwambia Bwana nihurumie, Bwana nihurumie, niondolee ule upumbavu unaonifanya niishi maisha kama vile mimi ni wa hapa duniani, lakini mimi wenyeji wangu uko mbinguni. Yesu nisaidie niwe shahidi mwaminifu. Mwokozi, hapo hapo ulipo, saidie niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke, Mwokozi, Mwokozi. Imba kutoka moyoni, saidie hapo hapo, niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke. Hebu tuimbe tena kwa kuzingatia rohoni na kuyatafakari maneno haya. Maneno haya na wimbo huu iwe ndiyo sala yetu mchana wa leo. Mwokozi nisaidie Niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke, Mwokozi kozini saidie, niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, nisaidie e Bwana mabwana, niwe mwaminifu katika utumishi wangu. Nisaidie e Bwana, niwe mwaminifu katika ndoa yangu. Msaidie yule Bwana awe mwaminifu kwenye maisha yake. Tusaidie Bwana tuwe waaminifu katika mahusiano yetu na wewe e Bwana, ili utakapomiliki juu e Bwana Baba utukumbuke. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Baba Mtakatifu, asante kwa uwepo wako saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yamkini yuko mtu ambaye e Bwana ana udhaifu kwenye mwili wake Jehova, yuko mahali hapa au anatuangalia Bwana mabwana kupitia mfalme wa wafalme social media, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe umesema kwamba umeketi mkono wa kuume wa Baba, unadumu unatuombea. Maombi yako e Bwana yakafike juu ya wagonjwa wote. Maombi yako e Bwana yakafike juu ya wote waliofungwa na nguvu za giza. Maombi yako Bwana yakawafikie wote wenye sonona e Bwana. Maombi yako yakawafikie wote waliokosana na waume zao. Maombi yako yakawafikie wote waliokosana na wake zao. Maombi yako yakawafikie wote wanaoteswa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu uadui e Bwana kati ya mwanamke yule na mwanaume yule kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikawapatanishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja roho za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja roho za mateso kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo kwa jina la Yesu Kristo. Achia mdada yule kwa damu ya Yesu. Mwachie mama yule kwa damu ya Yesu. Pepo magonjwa kwa jina la Yesu, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka maumivu ya kichwa yanakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Toka maumivu ya kifua yanaondoka kwa jina la Yesu. Toka pepo, maumivu ya tumbo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakuinua kitandani ulipolala kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inuka ujitwike godoro lako, maana nguvu za Roho Mtakatifu zinakujilia mahali ulipo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, pepo uvimbe kwa jina la Yesu Kristo, toweka, mwachie huyo awe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mamlaka ya uponyaji kwa Mungu aliye hai. Kila aliye na udhaifu kwa damu ya mwana kondoo, haribika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunavunja roho za ulevi, tunavunja roho za zinaa, tunavunja roho za kiburi, tunavunja roho za dhambi kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu zako e Bwana zikamguse kila mmoja mahali hapa mpaka kule kwenye social media. Nguvu zako zikatutengeneze tuwe mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea nguvu za Mungu sasa, pokea uponyaji wa Mungu aliye hai, pokea uzima sasa, pokea kufunguliwa kwako kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru kwa wiki nzima ambayo Baba umetulinda. Tumekula, tumekunywa, tumekwenda huku na kule, umetuvisha, tumefanya kazi zetu vizuri, umetupa utulivu wa fikra na amani ya moyo. Baba, tunakushukuru. Asante e Bwana kwa ajili ya wiki hii tunayoianza. Tunajiweka sisi sote mikononi mwako Baba, ukabariki Bwana biashara zetu, ukabariki Bwana mipango yetu, ukatupe amani ya moyo e Bwana mabwana. Palipo na chuki peleka upendo Bwana mabwana, palipo na hasira Bwana mabwana peleka ustahimilivu.
Na upatanisho kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, tunaomba ulinzi wako e Bwana mabwana, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu, kwenye mipango yetu e Bwana, neema yako ikatuongoze Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa washindi na wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana akawafanikishe katika kazi za mikono yenu. Bwana akawastawishi na kuwainua. Bwana akawaimarishe na kuwafanya kuwa mashahidi wake. Bwana akawatunze dhidi ya nguvu za giza. Bwana akawalinde na kuwashindia adui zenu, wawe ndio adui za Mungu aliye hai mnapoingia na kutoka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Furaha ya Bwana ikawe nguvu zenu daima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninatamka baraka hizi juu ya watoto wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Glory be to God. Mungu awabariki sana. Usisahau Jumamosi ijayo saa 8 ni ibada ya